Mambo vipi mtu wangu, karibu tena katika channel yako hii kwa ajili ya kupeana zile update za kimichezo. Kama huja subscribe bana, unapitwa na taarifa nyingi sana mtu wangu, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Yani hapa ndipo mahali tunadili na tetesi tu na usajili tu. Kama huja subscribe bana, taarifa zote za usajili bana zitakuweza kukupita. Cha msingi gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga ambao zinaendelea kwa sasa. Simba tayari wameshaandaa nyota wanne ama wanakwenda kusajili nyota wanne wa kimataifa, wachezaji wa kigeni wanne. Kama huja subscribe bana, utakuwa unapitwa na taarifa hizi. Unajua ni wachezaji gani hao wa kigeni wanne? Baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Unatakiwa kufanya gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Kwa upande wa Yanga pia napo pia ni hivyo hivyo, wana nyota wanne pia nao watakwenda kuwasajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Faisal Salum ataondoka dirisha kubwa kunako klabu ya Azam FC na tayari amesha saini miaka 3 katika klabu kubwa hapa Tanzania. Unajua ni klabu gani hiyo na anaelekea wapi? Je, ni Simba ama ni Yanga? Baki hapa hapa, tugusa tu neno subscribe, taarifa zote za usajili. Kwa sasa sisi tunadili na masuala ya usajili tu. Bwana, karibu sana katika channel hii kwa asubuhi hii ya leo kwa ajili nikupe madini ambayo hujawahi kuyapata na hutasikia popote pale. Sisi tunakwenda chimbo na tunaibuka na taarifa za usajili ambazo ni nyeti kabisa. Basi leo karibu nikupe taarifa hii ya usajili. Simba wamezamiria kufanya makubwa kunako dirisha kubwa la usajili baada ya kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika na pia kukosa makombe kama FA, ngao ya jamii, pia wamebakisha kombe moja tu ambalo ni ligi kuu ya NBC. Hivyo wanakwenda kufanya usajili wa hasira ama usajili mkubwa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kumbuka Simba wamepata wazabuni wapya ambao ni Jayrutty Company, wameweka mezani mzigo wa bilioni 38. Bana, si kitoto. Hivyo Simba msimu huu wamezamiria kufanya usajili wa kufa mtu. Kumbuka Simba wana asilimia kubwa ya kumaliza nafasi ya kwanza ama ya pili, hivyo msimu ujao watashiriki klabu bingwa ya vilabu barani Afrika. Hivyo wamejizatiti haswa haswa kupata wachezaji wa maana na wenye hadhi ya kuweza kuipigania Simba katika michezo ya kimataifa. Simba wanaiwinda kwa nguvu sana saini ya MVP mwingine kutoka pale kunako ligi ya Ivory Coast, si mwingine huyu ni Celestini Akwa ambaye kwa kocha Fadlu Davids humwambii chochote ama humwambii kitu kwa Celestini Akwa. Ni miongoni mwa usajili wa kwanza ambao kocha Fadlu Davids anataka aufanye ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi Simba wana isaka kwa udi na uvumba saini ya Celestini Akwa, MVP huyu ajaye kunako ligi ya Ivory Coast na kunako klabu ya ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast. Hii ni miongoni mwa nyota ambao watakwenda kusajiliwa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Celestini Akwa ni miongoni mwa washambuliaji bora walioivusha ASEC Mimosas katika hatua ya makundi kuelekea michuano ya kombe la shirikisho msimu huu, na tayari katika upande wa ligi ya Ivory Coast ameshafunga magoli 12 na asisti 7 ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas. Hivyo anapigiwa upatu kuwa MVP mwingine kunako ligi ya Ivory Coast na ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids wanaowinda kwa udi na mvumba. Mwingine ni Faisal Salum ambapo kwa sasa inasemekana kwamba Faisal Salum amekubali dau la Simba la milioni 800 na mshahara wa milioni 50 kwa mwezi kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachosubiriwa tu ni ligi iweze kumalizika na taratibu ziweze kufanyika. Walikuwepo Yanga pia wanataka kumrejesha, lakini ofa ya Simba imekuwa ofa nzuri zaidi kwa Faisal Salum, na yeye pia amekubali kuichezea Simba msimu huu unaofuata wa 2025 na 26. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao watavaa jezi nyekundu na nyeupe kutoka kunako klabu ya wekundu Wa Msimbazi Simba. Nikikwambia gusa neno subscribe, ina maana na maanisha kweli kweli. Mchezaji mwingine ni Mabururu Pasensia, Plastova Pasensia. Mabururu ni miongoni mwa nyota ambao wametajwa sana kutoka kunako klabu ya Al Hilal Tripoli kule nchini Libya, kwenye dirisha kubwa la usajili kwamba huenda akatua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya yote ni kwa ajili ya kuboresha safu ya ushambuliaji ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika michezo ya kimataifa ya CAF msimu ujao, kwa sababu Simba wana asilimia kubwa ya kucheza kombe la klabu bingwa la vilabu barani Afrika, hivyo wanataka waboreshe safu yao ya ushambuliaji ambapo yuko Christian Leonel Ateba pamoja na Dese Steven Mukwala. Hivyo Mabururu ni miongoni mwa majina ambayo yanatajwa sana kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kama huja subscribe bwana, taarifa hizi zote za usajili wa Celestini Akwa MVP wa Ivory Coast kutua kunako klabu ya Simba, pia Faisal Salum pamoja na Pashinsia ama Patrova Pasensia Mabururu ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zitatikisa usajili wa klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa. Mwingine ni Amariano, huyo ni Mariano. Mariano pia ni miongoni mwa viungo bora kunako klabu ya IC Samalon kutoka kule nchini Tunisia. Ni miongoni mwa nyota ambao wanapigiwa upatu kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo balaa sana huyu, magoli 12 na asisti 5 ndani ya ligi ya Tunisia maarufu kama Ligi 1. Hivyo ni miongoni mwa viungo bora ambao wanatazamiwa kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuongeza ufanisi katika eneo la kiungo ambao yupo Jean Charles Ahoua katika eneo hilo la kiungo mshambuliaji, yani namba 10. Hivyo Simba wamekita nanga kwa Mariano kutoka kunako ligi kuu ya nchini Tunisia maarufu kama Ligi 1 kuipata saini ya Mariano ambaye anakipiga katika klabu ya AC Somalin kule nchini Tunisia. Ni miongoni mwa namba 10 ambao wanafanya vizuri sana kunako Ligi 1 pale nchini Tunisia, magoli 12 na assist 5. Hivyo ni wachezaji ambao watakuja kuleta ufanisi mkubwa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ndio taarifa kuelekea dirisha kubwa la usajili ambapo Simba wamezamiria kufanya kufuru katika usajili, ambapo Celestini Akwa MVP wa Ivory Coast mwingine atakuja kuungana na MVP mwenzake Jean Charles Ahoua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Faisal Salum pia kutoka Azam FC, Mabururu pia pamoja na huyo Mariano kutoka kule katika ligi ya Tunisia maarufu kama Ligi 1 kunako klabu ya AC Somalan. Huyu ni Mariano, ni miongoni mwa viungo bora kabisa ambao wanatazamiwa kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kama huja subscribe bwana, unapitwa na taarifa nyingi. Gusa tu neno subscribe, kila taarifa utakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako ya mkononi. Yaani tu gusa tu neno subscribe, usajili wote wa Simba, Yanga wote utakuwa wa kwanza kupata usajili huo.